Bibi Olimpia Laswai, muuguzi mkongwe katika hospitali ya Moshi Health Centre, akiwa amefanya kazi kwa miaka 28. Kwa mgonjwa ambaye amekata tamaa ya kuishi, muuguzi ni mtu muhimu mno kwake. Wajibu wake wa kwanza ni kumpa lugha nzuri mgonjwa kabla ya tiba, na hivyo ndivyo amekuwa akiishi Bibi Laswai.
Yaani naongozwa na upendo, huruma. Yaani sitaki nione mtu anateseka.
Yako unayoisema.
Ile tabasamu unayoingia nayo kwa mgonjwa, ile pole, unyenyekevu ule. Yaani nakuwa na furaha saa zote nikiwa na mgonjwa. Mgonjwa anatabasamu, anafurahi sana, anakuambia mwenyewe anaeleza kabisa. Anakuambia da, yani ulivyonijia. Yaani mpaka kichwa kilikuwa kinauma lakini kimepoa.
Wakati Bibi Laswai na wauguzi wengine wakiendelea na huduma mahospitalini, wenzao wakakusanyika kwenye uwanja wa ushirika mjini Moshi kuadhimisha siku hii muhimu kwao, wakimkumbuka mwanamama Florence Nightingale, muuguzi wa Kiingereza aliyeacha historia iliyotukuka.
Kwa hiyo Florence Nightingale yeye mwenyewe akawa anawaongoza baadhi ya watu wengine ili kuweza kuwahudumia wale wanajeshi ambao walikuwa wameumia, walikuwa na vidonda. Kwa hiyo kini chote kilikuja kuanzia hapo. Kwa hiyo baada ya ule mgogoro kuisha 1860 ndio akaanzisha chuo cha nursing ambacho kilikuwa ni chuo cha kwanza ulimwenguni mzima.
Wauguzi kwa kweli tunapitia changamoto nyingi sana. Kwenye vituo vyetu tuko wachache, saa nyingine vifaa ni vichache. Tunategemewa kwa kweli, wauguzi ni kioo.
Akisoma hotuba kwa niaba ya Waziri Mkuu kwenye maadhimisho hayo, Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Dr. Dorothy Gwajima akatoa maagizo haya kulinda na kuipa hadhi kada ya uuguzi.
Mheshimiwa Waziri Mkuu amesema ameona ni swala la muundo wa utawala katika sekta ya afya kuongozwa na kada moja kwamba sio sawa, na ameagiza kwa waziri mwenye dhamana ya afya kulitatua kwa kubadilisha miongozo ili kuwa na muundo shirikishi kama ilivyo nchi nyingine. Mheshimiwa Waziri Mkuu amesema kwa masuala haya mawili ya miundo ataomba apate taarifa ya utekelezaji wake kabla ya kuhitimishwa kwa bunge la bajeti, kwani masuala haya alishayatolea maelekezo mwaka 2017 mkiwa naye mkoani Lindi.
Maadhimisho ya siku ya wauguzi duniani hufanyika Mei 12 kila mwaka kwa lengo la kuwakutanisha wafanyakazi wa kada mbalimbali katika idara hii ya uuguzi, na wengi wao wakijumuika kwa lengo la kutafakari namna nzuri zaidi ya kutoa huduma za afya. Mimi ni Enos Masanja, Azam News, Kilimanjaro.